Sikiliza, mimi siombei watu bure. Maombi ya bure unaweza ombewa na wazazi wako. Ukija kutafuta miujiza kwangu, kuja na pesa, na hilo halina mjadala. Sasa kabla hujakasirika waanze kuandika comment za ajabu ajabu, kumbuka nyumba ya baba yako imetoboka, nenda kaijenge kwanza, alafu uje tuanze
Na siku zote matusi hawezi kushika dola.
Hata bwana.
Unaona tukana mtu anashika dola.
Hata we mwenyewe inauma, eh? Bado niko na ninyi.
Hebu muangalie, huyo ni binadamu mwenzetu, lakini anavyofanya ni kana kwamba ajui kwamba kesho yake ipo na siku ya mwisho inakuja. Umetumia kinywa chako, umetumia marafiki zako, umetumia vibaya mdomo wako, lakini serikali yetu ikaamua kukuondoa pale ambapo ulizidisha kauli zako ambazo zilikuwa ni mbaya na zikawafanya Watanzania basi wawe na maswali mengi juu yako. Lakini kuna baadhi yao ambao walikuamini. Je, bado unaendelea kuwatukana hata wale ambao walikuamini? Umetumia muda wako mwingi sana katika mitandao ya kijamii, lakini mitandao hiyo hiyo umeifanya tena kuwatukana wale ambao walikuamini. Siku inakuja na nyakati zinakuja, hata wale ambao wanakusapoti kwa muda huu watakaa pembeni na kusema kwamba Watanzania wenzetu tutasimama nao. Nchi yetu imekuondoa, umepelekwa Kongo, lakini muda huu bado unazidi kutumia mdomo wako kuwatukana Watanzania ambao wale wale walikuamini na wakajaribu kukupa imani yao juu yako, lakini bado ukawaibia pesa zao, na muda huu bado unatamba kwamba uliowaibia pesa zao ni wajinga. Siku inakuja, siku ambayo hautaijua na wala hautaifahamu. Hapana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, sitaongeza neno wala kupunguza neno. Bye bye for now.